Kuna wizi unaendelea katika Saku. Kila siku watu wanaporwa mali, maduka yanaporwa, mahoteli yanaporwa, wananchi wameshindwa kufanya biashara katika Marsabit, katika Saku. Na ni kwa sababu watu hawana kazi ya kufanya huko mashinani. Ile hali ya ukame imefanya kila mtu ikuwe maskini. Ndio maana tunaona jambo kama hili linafanyika Saku. Watu wanaweza kuwa ujambazi kwa sababu hawana kazi. Kwa hivyo organization iko hapa iweze kusaidia jamii yetu waweze kufanya biashara yao kama zamani, ama wapate kitu ya kufanya, wanunuliwe ng'ombe warudi mashinani waweze kujisaidia. Na pia ningependa kuomba wale organization ambayo wako hapa waweze kusaidia watu wetu ambao wamekosa mifugo, waweze kupata ile mifugo kidogo ambayo inaweza kuleta maziwa mingi kama ng'ombe. Tuko na ng'ombe ya grades. Ukiweza kununulia watu wetu hawa, badala ya kuwa na ng'ombe wengi, tuwe na ng'ombe kama wawili, wanaweza kutupatia maziwa ya kutosha. Hiyo ndo inafaa kuliko kuwa na ng'ombe wengi ambayo haina maziwa. Pia nataka kueleza watu wetu ya kwamba mvua inakuja na tutakuwa na mvua nyingi, na ninataka watu walime shamba, tusiwe na njaa katika Marsabit. Na pia ningependa kuomba idara ya maji iweze kuangalia, najua tuko na Marswako, waweze kuona namna ambayo watu wetu wataweza kupata irrigation ili waweze kufanya kulima na waweze kujisaidia katika maisha, kwa sababu ukiangalia hali ya ukame ambayo ilipita iliweza kudhuru sisi kama watu wa Marsabit County, wale wako na mifugo wamekosa, na labda hali ya shamba inaweza kusaidia jamii yetu.